Makabiliano makali yameshuhudiwa kati ya maafisa wa usalama na wafanyikazi wa kampuni ya kusaga miwa ya West Kenya, mtu mmoja akijeruhiwa baada ya kugongwa na kitoa machozi alipokuwa akiendelea na shughuli zake. Wakati wa makabiliano hayo alikuwepo mwanahabari wetu Brenda Wawire.
Majeruhi huyo alipokezwa huduma ya kwanza katika hospitali moja ya kibinafsi kabla yake kupelekwa kwa hospitali ya Malava kwa matibabu zaidi. Viongozi wa wafanyikazi hao wakiongozwa na mwenyekiti Gordon Ongata na Jeremia Honya wamelalamikia kunyanyaswa na kampuni ya kusaga miwa West Kenya, wakiapa kutorejea kazini hadi pale mishahara yao itaboreshwa.
Tumesikitika sana kwa sababu West Kenya imeleta maaskari, sijui ni majambazi, wanapiga wafanyikazi wenye hawana hatia, wanadai haki yao. Ni tunaomba serikali, kama serikali iko Kenya hii, ikuje West Kenya na ijue ni kwa nini watu wananyanyaswa.
Contracted employees who are outsourced are members of the union. Na hawa members wameparticipate mpaka kwa election ya 2021. Sasa ikifika wakati wa negotiation wanasema kwamba hawawezi pata mshahara kwa sababu they are not the employees. Mimi nauliza Wakenya wote mahali wako, mumewahi ona sukari imeandikwa West Kenya outsourced workers? Kwa hivyo tumeambia wafanyikazi hivi, hakuna kuingia kazi, tuelewane ndio warudi kazi.
Hata hivyo, usimamizi wa kiwanda cha West Kenya unadai kadiria hasara kubwa kwa siku 3 ambazo wafanyikazi hao wamesusia majukumu yao, ukiwataka kuzingatia njia mwafaka ya kutatua mizozo badala ya kuwazuia wenye nia kujukumikia wajibu wao.
What we are experiencing is massive losses, massive damage. More importantly to the farmer, when you look around, you can see the cane that is on board. It can be taken to the crushing or the processing machines because of the kind of obstruction that these inciters have brought to our willing workers who themselves are not complaining. And even if they were, they were not going to take that kind of route. We are talking about massive losses to the company. We are talking about massive losses to the government, who are expecting to get tax from the produce or from the proceeds of our manufactured products. All we are saying is that we need the influencers, the inciters, to cease from what they are doing at the moment.
Brenda Wawire, West TV, kutoka Malava, kaunti ya Kakamega.